Yes, kamati ya uchaguzi ya TFF imetoa matokeo ya usahili wa wagombea uongozi katika shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambao usaili huo ulianza kufanyika tarehe 2 mpaka tarehe 3 ya mwezi huu wa 7 2025. Lakini Wallace Karia amekuwa mgombea pekee katika kinyang'anyiro hicho cha urais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, huku wagombea watano ambao walikuwa wakiwania kiti hicho kutupwa nje kwa sababu ya kukosa sifa mbalimbali ikiwemo kushindwa kufika siku ya usaili, lakini pia kukosa sifa kwa mujibu wa kanuni mbalimbali za uchaguzi wa shirikisho la mpira wa miguu TFF. Ali Mayai Tembele ni mmoja kati ya wagombea hao ambao wametupwa nje katika kinyang'anyiro hicho akikosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10 kipengele cha 3, lakini pia kanuni ya 10 kipengele cha 4. Ali Thabiti Mbingo yeye ametupwa nje kwenye kinyang'anyiro hicho kwa kushindwa kuwasili katika usaili, lakini Mbete Mshindo Msolla yeye ametupwa nje kwenye kinyang'anyiro hicho kwa kukosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10 kipengele cha 3, lakini pia 10 kipengele cha 4. Mustafa Salum Himba yeye amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10 kipengele cha 4 na masharti ya fomu hayo yametosha kabisa kumtupa nje na kumwacha Wallace Karia hatambe kwenye kuwania urais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania. Lakini watano miongoni mwa wale ambao wameshindwa ni Shija Rashid Shija ambaye yeye amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10 kipengele cha 3, lakini 10 kipengele cha 4 na kifungu namba 5 cha fomu ya uchaguzi. Hao ni watu watano ambao walichukua fomu kuwania nafasi ya urais wa shirikisho la mpira wa miguu TFF, lakini wameweza kutupwa nje na kumwacha Wallace Karia awe mgombea pekee katika nafasi hiyo. Tunakumbuka Wallace Karia uongozi uliopita ilitokea kama ilivyotokea sasa hivi kwamba alikuwa mwenyewe na kuhitaji kura za ndio tu ili kuweza kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania. Una maoni gani juu ya hichi ambacho kimetokea? Je, ulikitegemea au kukitegemea? Tuandikie kwenye comment, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata notification. Nikushukuru sana kuendelea kuwa na sisi. Mimi ni Mrisho Wise, mpaka wakati mwingine na kwa heri.